Mimi nilikuwa na kesi na mzazi mwenzangu. Nina watoto wawili, nimezaa naye, ni Mroman. Sasa mzazi mwenzangu akawa kama hayuko sawa, akabadilika, akazaa na mwanamke mwingine ambaye alinitambulisha kama dada yake. So hicho kitu kilikaa sana moyoni mwangu, nilikuwa naumia, afu nilikuwa napitia hicho kipindi nikiwa na umri mdogo sana, miaka 17. So nilikuwa napitia maumivu makali, kupigwa, manyanyaso. Nikaona sasa hii ya nini, ikabidi niondoke. Sikuondoka kwa kuaga, nilitoroka na watoto wangu tu, nilibeba watoto wangu nikaondoka zangu nyumbani Dodoma. Nilipofika kule, kweli Mungu sio ajabu, nikapatiwaga kazi South Africa. Nimeenda South, nimekaa almost kama miezi mitatu hivi. Nikapigiwa simu polisi. Kupigiwa simu polisi, nikaambiwa na kesi ambayo mzazi mwenzangu ameshaenda kunishtaki, anataka watoto. Maana ameshajua nimeshaondoka nchini kwenda kuwatafutia watoto wangu maisha yao. Sasa wakati nipo kule ndo nikawa napigiwa simu, unatakiwa uje, unatakiwa uje. Kuja ndo nikapelekwa mahakamani. Mimi mambo ya kesi kesi siyajui. Kwanza nilipofika tu nikaanza kushangaa ni nini hichi. Lakini Mungu ni mwema, nikamshirikisha baba kwenye madhabahu ya Bethania. Kesi inachosha, usiombe kuwa na kesi kwa sababu unaacha mambo yako yote muhimu, unapoteza muda. Aisee, nililia sana kwa sababu nilikuwa napoteza muda sana. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 7, ana haki ya kumchukua mtoto wa kwanza. Lakini still mimi bado nilikuwa naona mtoto wangu bado mdogo, hastahili kuishi na mama wa kambo. Kwa sababu sisi wanawake tunajuana, mwanamke mpaka anafika stage ya kusambaratisha familia, itimizi hata watoto wako watokaa na amani. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu sana, nikamshirikisha baba kwenye madhabahu, tukawa tunaomba sana. Kwa kweli Mungu ni mwema, ile kesi sijui hata imeishaje. Maana baba alisema naifuta hiyo kesi, maana ile kesi ingelekea hata miaka 5 6.
Amen.
Kesi za watoto zinakuaga nini ndefu mno. Lakini baba alivyoniombea Jumapili ya mwisho akaniambia hiyo kesi naifuta, kuanzia leo hakuna kesi, haki yako utaipata.
Amen.
Kiukweli afisa ustawi wa jamii wa huko Dar es Salaam akampigia simu afisa ustawi wa kule Dodoma, akawa anamwambia aangalie kweli watoto wanaishi mazingira mazuri, maana alienda aliongea uongo uongo sana, watoto wanaishi mazingira mabaya, wanateseka, wanafanya. Sasa kupiga kule, wakapiga picha, wakafanya nini, wakatuma huku huku, wakajilizisha watoto wanaishi mazingira mazuri, mama yao niko vizuri. Kwa hiyo akatoa amri akamatwe. Kwa nini amedanganya mahakama? Lakini mimi nikasema asikamatwe kwa sababu ana familia nyingine anajitegemea, aniache tu mimi na watoto wangu, nipambane na watoto wangu. Namshukuru Mungu, kesi yani ilivyoisha mimi mwenyewe nashangaa. Yaani kiukweli nashangaa. Baba asante, nashukuru sana. Mama asante. Asante pia washirika wenzangu kwa kuniombea. Nawapenda. Baba nakupenda.